Ya sikukuu ya Pasaka. Na sikukuu ya Pasaka nimesema kwa jina lingine ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu.
Leo ni siku ya maana sana na ninaona umefika nami nimefika. Nafikiri umeandaa moyo wako au vipi? I want to believe umeandaa mo. Si Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu uliza mwenzako, naona kile kule Mungu. Na kueleza. Anajua kuna nini leo? Asiwe amejipata tu ako kwa service, haelewi nini kinaendelea. Haelewi tuko na nini. Sasa hebu mueleze kuko na nini leo. Just speak to your friend. Mwambie kuko na nini leo. Na muulize amejiandaa namna gani. Just speak to your friend. Muulize umejiandaa namna gani. Si mzuri kuongea na mtu. Maana hatufanyi mambo maana ni mazoea. Tunafanya maana mambo ina nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Right. Bas, sasa mkaribishe kwa service. Alafu umwambie aketi, atoe Biblia. Na uangalie maana Biblia, umwambie atoe Biblia mahali pa kuandika. Na unisaidie kuangalia maana Biblia. Yeah, unisaidie kuangalia maana na Biblia na mahali pa kuandika. Maana ni vizuri sana. Leo tuna ibada ya meza ya Bwana, na kwa sababu masaa yangu ni mazuri sana, nitatumia muda wangu vizuri kabisa. Na leo kuna mambo ambayo nataka tuyaone pamoja, na ujumbe wa leo nimeupa kichwa ama kiini, the mystery of Passover. Sikia, the mystery of Mama Joy ni rahisi. Siri ya Pasaka. Si ndio hiyo the mystery. The mystery of Passover. Hitho cia Pasaka. Inaisha hii. Hitho cia Pasaka. Si ni rahisi hivyo? The mystery of Passover. Maneno haya ma mystery na nini yasiwasumbue. Bora uelewe nasema nini. When I was reading, nilipokuwa nikisoma Biblia, kama kuna kitu nimegundua, tunapoongea habari ya meza ya Bwana na tunapoongea habari ya meza ya Bwana, the Holy Communion, haya maneno yote na shughuli zote tutazipata kwenye kitu kinachoitwa Passover. Sijui kama nimeeleweka. Na mahali nataka tusome, nianze kukimbia kidogo na nilete maneno haya. Si mahali pageni, lakini kuna mambo yananipendeza. Maana utasoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu 22. Aha. Can you take us to verse 1? So tuanze aya ya kwanza, nimeangalia. Maandiko yanasema, ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo siku ya Pasaka. Shika maneno mawili. Shika maneno mawili. Are you there with me? Ikakaribia sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya. So kitu nataka uelewe kwanza, hata kama sijaanza kuhubiri, Pasaka ni sawasawa na sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. When we talk of Passover, we are talking about the feast of the unleavened bread. Si hapo imeingia? Now the feast of the unleavened bread called the Passover was approaching. Imeingia mzuri sana. Aha.
Turuke twende mpaka verse 7. Turuke twende verse 7. Ndio kusoma huko kwingine. Verse 7, twende verse 7 ndio tuunganishe. Ikafika siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipasa kuchinja Pasaka. Tuendelee sasa verse 8. Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Na usike hiyo maneno, mkatuandalie Pasaka tupate kuila. Wakamwambia, wataka tuandae wapi? Verse 10. Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanaume akiwa amebeba mtungi wa maji, mfuateni mkaingia katika nyumba atakayoingia yeye. Verse 11. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, kiko wapi chumba cha wageni nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Verse 12. Naye atawaonyesha chumba kikubwa orofani kimekwisha tayarishwa. Sikia maneno, kimekwisha tayarishwa, andaeni humo. Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Na saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia kwamba siili tena hadi itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, toeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi. Verse 18. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mizabibu hadi ufalme wa Mungu utakapokuja. Si Bwana Yesu asifiwe. Na sasa wanajiandaa kwa sababu ya sikukuu ya Pasaka. Na sikukuu ya Pasaka nimesema kwa jina lingine ni sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Yesu anaambia Petro na Yohana ya kwamba waende, maana hata Yesu pamoja na mitume wake wanataka kuwa na hiyo Pasaka. Na maandiko inasema Yesu anawatuma baada ya maswali ambayo Petro alimuuliza, unataka tukuandalie wapi? Akasema kuna mtu mkienda mtakutana naye amebeba mtungi. Si ndio maandiko imesema? Mfuate huyu mtu, atawaelekeza kwenye chumba cha ghorofani mahali alipoandaa. Mambo haya ya Pasaka ina mambo mengi sana na siri nyingi sana. Na tunapoongea habari ya Pasaka itatupeleka mpaka kitabu cha Kutoka huko, mahali ambapo ukisoma Biblia vizuri kuna yale mapigo 10 ambayo Mungu alileta kwa Wamisri. Mnakumbuka hiyo? Ni mwaji ya uka. Mapigo 10. Pigo la mwisho lilikuwa ni nini? Lipi? Lilikuwa ni lipi? The last plague was what? Ngai. Maybe class question. Kajolia mundu kana kiuno uwe. Pigo la mwisho lilikuwa mapigo 10. Mahora 10 ma Misri. Ni moyo ito. Ihora rĩa mũico rĩrĩkũ? Yeah? Ayuma niko mama murama makani gucokia maracokia. Ate murai toria murata waku ati urauga atia? No nakwira uria ũroiga tondu no you just ati mnasema nini? Unajua watu get what you are saying, friends. Pigo la mwisho lilikuwa ni kule kuuawa kwa wazaliwa wa kwanza wa Misri, si ndio hiyo? Ajipange. Maandiko yanasema ahesabu idadi ya jamii yake, ama si ndivyo maandiko yanasema? Na baada ya kuhesabu idadi, anaelezwa ya kwamba achukue mwana kondoo ambaye ni wa mwaka mmoja. Sijui kama umesoma hiyo. Haya. Na huyu mwana kondoo atakayemchukua ahakikishe kwamba atatosha kwa jamii yake, na kama ni zaidi ya jamii yake, kwenye miimo ya milango, si ndio nasema? I love it.
Na Biblia inasema malaika wa kifo atakapokuwa akipita, akiona damu atavuka. Sasa Passover, Kiingereza tu pass over. Simeshika? Yaani akikuta nyumba hii na damu anavuka anaenda kwa nyumba nyingine. So the angel of the death would pass over wherever angepata damu imepakwa. Si Bwana Yesu asifiwe. Yeah, bring it out hapo. Okay. So kile ambacho tunasherehekea leo msingi wake ni Pasaka ama Passover, si ndio hiyo? Na nikasema Passover, unaweza sema kwa jina lingine ni neno la Kiebrania ambalo ni Pesach. Pesach ndivyo linapronounsiwa. Na Pasaka hii wakati Mungu alianzisha kwa Israeli, aliweka ya kwamba lazima kila mwaka wangeikumbuka, kila mwaka wangeisherehekea. Every year they will celebrate this. Na waliambiwa, maana muda sina, ya kwamba ifanywe kwa vizazi vyote, from one generation to the other they had to commemorate the Pasaka feast. Ndio hiyo sasa. Na waliposherehekea Pasaka hii, kuna mambo ilitokea vizuri. Moja, iliwakumbusha their liberation from enslavement in Egypt. Iliwakumbusha kuwekwa huru au kukombolewa kwao kwa utumwa walioishi wakiwa Misri. Pia iliwakumbusha the passing over of God's forces over destruction. Ikawakumbusha pia vile Bwana alivyoleta maangamizo na nguvu za maangamizo, lakini kwa Wayahudi hawa maangamizo hayo yalifanya nini? Passover. Simuikize, yalifanya nini? Ati walirukwa, wacha tumie. Yalirukwa. Kwao walirukwa, hawakuangamizwa. Also it talks about the sparing of the firstborns of the Israelites. Pia inaongea habari ya nini? Kuachwa ama kutouawa kwa wazaliwa wa Waisraeli. Maana wazaliwa wa Israeli hawakuuawa. Now it's amazing kama utafuata hii. Hili pigo lilifanyika usiku wa manane. It was during the night. Kama umefuata. Pale tupo. Na katika Misri yote kukasikika mayowe usiku wa manane. Mtaenda kuangalia Exodus, maana sina muda. Na kile kilikuwa kizito ni Farao mwenyewe. Maana mzaliwa wake wa kwanza alipokufa na alipouawa, Farao akatumania Musa na nani? Nyinyi mnasema Musa na nani? Na Haruni. Akasema sasa ondokeni pamoja na watu wenu na vitu vyenu mkaabudu huyo Mungu. Akawaachilia. Lakini utafuata, ninarukaruka, kuna mambo mengi utafuata. Mungu alikuwa amesema na hawa kupitia kwa Musa, kila mtu aende kwa jirani yake, neighbor, ama wake. Ai, ndeto cia ũkũũri wa Misiri. Ongorwo wewe Myahudi
Na wĩ Mũmisiri, ndũrĩ Mũmisiri tondũ nĩ.
Anasema waandae meza ili wale pamoja. Na Biblia ikasema, nimerudi kwa Luka sana, nimetoka kwa hiyo story. Na maandiko inasema Yesu akasema ninatamani sana kula nanyi Pasaka hii. Si ndivyo anasema? Cha msingi tuelewe, kila mwaka Pasaka iliandaliwa na si kitu kilifanywa vivi hivi, kulikuwa na maandalizi yake. Sasa mwenye boma, maana Pasaka hii ilifanywa kwa family, na family setup, mwenye boma ndiye aliyeongoza ibada hii na sherehe hii, na kile alifanya, alihesabu idadi ya watu wake. Kinyau sawa? Na baada ya kuhesabu idadi, alihakikisha wamekaa kwa style fulani kwa meza, na kila mtu ana sahani yake. Sikia, ana sahani hiyo. Sahani Iliitwa the Seder plate. Seder plate. Seder ni Hebrew. Mtapewa Seder plate. Na hiyo sahani ilikaa kama sahani nyingine niliona kwa hoteli fulani, ina mashimo kama tu mashimo. Ni sahani moja lakini ina tu bakuli kidogo kama partition. Yeah, good. That's what I'm talking about. So hii bakuli ina sehemu sita. Sehemu hizi sita kuna vitu ambavyo viliwekwa. Sikia hiyo. So kama tulikuwa tunakula meza na ndugu hawa, ningehakikisha na tungekaa style, watu waliangaliana. Si nionyesha siku nyingine, watu waliangalia. Sasa ningehakikisha una seda plate yako, seda plate yako, kila mtu yake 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 yake. Na katikati ya hiyo meza kuliwekwa kikombe kimoja cha fedha ambacho kilinamishwa na hakikutumiwa na mtu. Na hiyo ni maagizo ya Musa. Sasa acha nikimbie kimbie. Vitu hivi walikula viliwakumbusha mambo, vilikuwa vitu sita. I don't know whether time will allow me to mention this. Na viliwakumbusha mambo fulani. Acha niende haraka. Kwa hii bakuli ndani yake, kitu cha kwanza ambacho kilikuwepo ni mkate ambao haukuwa umetiwa chachu. So this seder plate is a ritual meal. We call it a ritual. Ritual ni ritual. Eh? Ritual. Yaani kitu walifanya mara kwa mara na ilikuwa ni desturi yao. So sahani hii lazima ingewekwa hizi vitu sita na ingekosa. Na hizi vitu sita viliashiria kila kitu maana yake. Mrenda kumenya. Mreciria ndina nacio maũndũ maya mothe. No nĩngũgeria tu. Moja ambayo ilikuwa ndani, okay, I want to get it somewhere. Ni mkate ambao haukuwa umetiwa chachu, uliitwa matza ama matzo, na depend. Na mkate huu ulitengenezwa kwa maji na unga peke yake. Sikia, maji na unga, haukuwekwa dawa ya chachu. Na niguo ndĩmũthondekeire ũmũthĩ. Nĩngũmuonia ndethamba moko. Niguo ndĩmũthondekeire ũmũthĩ. Na ilikuwa kwa nini? Hawakuwa na muda wa kungoja. We, wapishi waliopika mandazi na vitu zingine. Ukiweka chachu, weka dawa yako ibiare. Mundu ndakaraka kwa tena icio. That will give me a time. Like how many hours? Those who do such kind of a thing. How many hours? How many hours? Nyinyi mnafanya sijui. My chef, hakuna chef. There are no chefs in the house. How many hours? Several hours. So, hii haikuwekwa maana hawakuwa na time ya kungoja dawa ya chachu ama unga huu uchache. So, waliambiwa kwa sababu ya haraka waliokuwa nayo, lazima wangebeba unga huu. Si tuko hapo? The unleavened bread iliashiria haraka waliokuwa nayo. Kitu kingine kilikuwa ndani, naona mnataka hizi vitu ni taja taja haraka. Kitu kingine kilikuwa ndani ni bitter herbs. Bitter herbs. Mboga ndoro, nicio mwĩtaga nyeni ndoro. Zinaitwa maroro. No, ni maroro, maroro. Maroro. Ithuĩ tũmĩtaga maroro, maroro. Iliitwa haya mali kwa kidogo. Maroro. The Hebrew word is maroro. Hivyo tu. Unacheka na nawafundisha. Yetagwo maroro. Nyeni ndo. Na hii wakumbusha kitu fulani ya kwamba the experience walikuwa nao katika nchi ya utumwa ni iliwakumbusha uchungu walikuwa nao na jinsi walihisi walivyokuwa wakiteswa. Sijui kama mnanielewa? Na lazima hii mboga ingekuwa ndani, haingekosa. Kitu kingine kilikuwa ndani ni yai lililochemshwa. Sikia. Ni mwana wa ndeto icio? Mũgĩcigua ũmũthĩ. Yai lililofanya nini? Chemshwa. Okay.
Hilo huyu mtu akilitumia lilimkumbusha mwanzo mpya. Kiambĩrĩria. And honestly these things nikipata nitazileta. Zinaingiana na maisha ya Yesu kabisa. Kabisa, kabisa. Kabisa. Mundu ona itumbĩ onaga kĩ? Ngũkũ ĩkĩreka itumbĩ onaga kĩ? Wona mundu ona itumbĩ onaga kĩ? Onaga ngũkũ kana tiguo? Onaga maciaro. Are you getting what I'm saying? Koguo na ngũkũ ciauka wĩna kĩmera kĩ? Yeah, new beginning, new life. Kitu kingine kilikuwa ndani. Okay, naona mnafuata hii sana. Kitu kingine kilikuwa ndani, sijui kama ni roasted shark bone. Roasted shark bone. Sasa hii roasted shark bone, nyama yetagwo zeroa. Zeroa. Zeroa ni nyama aina yake ambayo ilichomwa. Male ale ya nyama choma kidogo. Choma. Mnakumbuka na siku ya kuhama walipewa wafanya nini? Wachome mwana kondoo akiwa wo. Nimarikane kumerirwo. Mami yani kare. Icinwo. Na nimoe. Nimoe ndiatũranĩtie. Kacinwo geka. No, thank you. Gekothe. Kinya nyama cia thĩinĩ, they ate it that way. Na hiyo nyama haingeguza, sikia, hiyo nyama haingeguza hata ile nini mahali imewekelewa haingeguza. Na kama ingeguza ingetupwa watafuta ingine, maana imenajisiwa. Sasa hii nyama ambayo inawekwa kwa sehemu inaashiria sasa yule mwanakondoo ambao walichinja damu yake wakapaka kwa milango. Okay. Another thing that was there, there is what we call, now, just a minute, bitter herbs. Muganye nido. What are herbs? Herbs ni nini? Herbs, okay. Because, okay, mtaniambia hii. Okay, ni athomi. What is the difference between parsley and herbs? Niko ndani. Wewe athomi, parsley and herbs. Huh? Parsley and herbs. Parsley. P-A-L-S-E-A S-E-Y. Parsley. Watu wanaouza vitu soko wanaelewa. What is parsley and what is herbs? Ninaona mnaambia parsley. Eh? Parsley. Ni those are veggies. What are about herbs? Sasa nimekuwa what are herbs and veggies? Herbs ni manyamũ marũrũ. Eh? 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 Na Ale, huyo ameweza kunipea kama Mungu ano. Hiyo herbs si veggies, si mboga. No muga. Nyeni njũrũ gĩkũ kĩo nyeni no ti nyeni hasa. Tiarĩ nyeni hasa. Marĩ manyamũ marogotanagia manyamũ marũrũ. Herbs. Mahana matawa ma mũramĩta mĩtĩ. Ũranyua miti ni ndawa nĩ ũkanyona. Pastor aririe ũhoro wa miti. Aria ũhoro wa miti. So with the head veggies, unajua hii Kiingereza yetu inakosa, lakini ukiangalia from the Hebrew word is different. Wanaita karpas. Karpas, K-A-R-P-S. Ni mboga ambazo sasa hizi mboga, sikia, hizi mboga ambazo walitumia sasa ziliashiria hope and renewal. A symbol of hope and renewal. Mboga, vegetables, hope and renewal. Okay, wacha tu nikimbie, msisumbuke. Ninakimbia hope and okay. Wacha nikimbie nisikae hapo maana saa yangu inanikimbiza. Okay. Sikia. Nimewambia vitu ngapi? Nimewambia vitu ngapi? Ati? Mmeandika ngapi? 4. Kuna kitu kingine waliongeza inaitwa charoset. Charoset, wacha niwaambie, is a mixture of apples, nuts and cinnamon or other spices. Sasa inaitwa charoset. Hebrew, eh? Waandikia charoset. Huyo charoset is a Hebrew word charoset. Hizi vitu charoset. Charoset. Okay, charoset. They are pronouncing it. Eh? A mixture of often consists of apple, nuts and cinnamon. Cinnamon. Nuts unajua ni kama njogoo, eh? Cinnamon ni nini? Cinnamon ni nini? Kodo cinnamon ndo. Unaona cinnamon nyingi watu kana kitu. Okay.
Ka cinnamon gatu. What is cinnamon? Ate moko. Teri magoko mathĩagwo. Oi, kũrĩ andũ maraigua tarĩ ng'ano ici tũraria. Wake nĩ moĩ nĩ ndũ. Ni kama aina ya na ti kamagoko karutagwo mũtĩ-inĩ arabu gagathĩo no ũtukanie na no ũnyue. Rĩu kamũtĩ kau marauga gathĩagwo gatukanio na njũgũ nuts, gatukanio na apples, you know what that's ndio wanaita charoset. Na hii muhimu yake ilikuwa hii. Hii nasikia, wacha niongeze kidogo. Okay, they are kind of spices, ni kama spices, eh? Na cha kushangaza ilichanganywa na wine. Ilichanganywa? Sasa ilichanganywa na nini? Na wine. Ni muda sina. Unajua? Okay. Ilichanganywa na wine. Na hii sikia, unaona vile wanachanganya hizi connotation? Zinaitwa nini? Whatever hizi mavitu. Inaashiria, sikia, hizi concoctions zinazo. Hii concoctions inaashiria the mortar used by the Hebrew slaves to build Egyptian structures. Mortar, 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 unajua? Mfundi mortar ni ndo M-O-R-T-A-R. Aya, fundi ameko. Mortar. Mortar ni ndo. Ndĩretha mũndũ. Eko, mortar. Mũndũ ndĩretha ndamuona. Mortar, what is mortar? M-O-R-T. Natafuta wafundi. Mortar ni nini fundi? Natafuta mtu fulani hapo hapo. Simiti na mchanga na maji. Sasa hii wanachanganya hii madarasini na nini? Inawakumbusha ile mota walitengeneza, wakatengeneza matorofa. Matorofa. Watu mlizao na nyimbo ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ Misiri. Nĩ ũtonda igũrũ warĩ mũri warĩ wa maturubarĩ na wa kũrenga nyeki nĩ marĩ Mose ndarĩ igũrũ. Sasa hii matofali ni mota ilichanganywa na walifanya kazi nzito ya kuchanganya hiyo mota. Sasa wanapokula ikamudarasini na hii mchanganyiko ya vitu, alafu kuna divai ndani, wakikula inawakumbusha hii mchanganyiko ni vile mababa zetu walichanganya ile mota wakatengeneza matorofa. Sasa leo kila mtu kwa sahani yake, kwa sahani ya kila mtu, kama tungefanya the traditional way jinsi Wayahudi walifanya, kila mtu kwa sahani yake ingekuwa na hizo vitu. Na ni vitu ngapi hizo? Tano. Ya sita, nimalize hapo nisonge. Kitu kingine kilikuwepo, hey, hii inanishangaza tena nani. Kulikuwako hey, na katikati kuliwekwa maji ya chumvi. Tumaji na tumewekwa kachumvi kashamu kwa kabakuli moja, salty water. Salty. Are you there with me? Now, the salt water inaitwa calpse. Sikia, unajua iliwakumbusha nini salt water? Salt water. Na iliwekwa hapo. Na kuna wakati mtu angeshika hizi majani, kama ningewapea style ya kula, anatumbukiza kwa hiyo maji anakula. Iliwaashiria nini? Iliwakumbusha the tears they shed during the Egyptian slavery. Hii maji ya chumvi iliwakumbusha machozi waliolia wakati wa utumwa wao. Kweli tukiimba walililia Mungu ndio hata Musa anazaliwa, si ni machozi walimwaga? Sasa hii maji, the salt water, it reminded them of what? What have you written? Of the tears they shed. Ile machozi walimwaga wakati walikuwa watumwa. Hey. Sasa nisikizeni, maana sina muda. Kila mtu kwa sahani yake ingekuwa na hiyo kitu. Alafu Nimesema kuna divai. Hiyo sitaongea na time itaniallow. Kulikuwa na glass nne special, sikia, ile special ilitumia. Lakini mkumbuka kuna moja nilisema itumiwe. Mnakumbuka? Ile special inatumiwa. Sina muda wa kueleza. Sina muda wa kueleza. Na kuna history ni mrefu. Na kulikuwa ingine ya tano ambayo iliwekwa divai lakini haikutumiwa. Ya tano walisema, utanitaja hiyo, utaenda kutafuta ingine. Hiyo waliweka wakasema ni Elia. Ikanywa no. Na walifungua mlango ya kwamba hii ya tano Elia akija ataikunywa, maana walijua Elia ndiye atakayekuja kuandaa njia kwa sababu ya nani? Ya Mesihi. Acha niache. There was a special silver cup that no one was permitted to touch, but it was always on the table. Are you there? Na sasa ukiangalia Yesu, kuna mambo inanishangaza sana. Ukiangalia, in the middle of the table was a silver cup turned upside down. This cup, hiki kombe lazima ingewekwa hapo, but haikutumiwa. Sasa wacha niwapeleke peleke. Yesu sasa anapoongea anasema ninatamani kula nanyi Pasaka hii, si ndio anasema? Na anapoongea maneno haya, maana Yesu ndiye anaongoza seremoni hii ya mkate usiotiwa chachu. Baada ya yale mambo yote anaongea, anachukua, na maandiko inasema he took the cup. I want you to, na hiyo nitaja the other time. The cup is a special, not any cup, the cup. Akachukua hicho the cup. Look at your Bible. Ruka hiyo tulisoma. Go back to Luke 22. Take us to Luke 22, madam. Yesu anachukua not any cup. Na nitataja mambo machache. Anasema hapa, let's mention that very fast. Nitaka kuweka hii elements zote, ningepata time ningeeleza vile Yesu anaonekana kwa kila. Maandiko inasema hivi, look at verse 17. And Jesus. Na unaona, hata ukiangalia verse 15 anasema when the hour came, Jesus and his apostles reclined at the table, and he said to them, I have eagerly, get that, desired to eat this Passover. Unasikia vile anasema? Ndio hiyo. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Yeah, go ahead, go on. Alafu anasema verse 17. Go to verse 17. Akapokea. Unaona hii? Unajua akapokea kikombe akashukuru. Get that? After taking. Sasa sikupokea. Unajua ukisema akapokea ni kama amepatiwa na unaona tofauti? Hapa si mtu anampatia, anasema after taking the cup. So he's taking the cup. Unaona? The cup, not a cup. The cup. Hiyo ambayo hakuna mtu aligusa. Na kama kuna kitu Yesu aliomba Mungu sana ni kikombe hiki. Anasema ukisonga huko nyuma anasema na aliomba mara mbili, ikiwa ni mapenzi yako Baba. Alisema oya, look at he prayed twice. Anaenda na wanafunzi wake, anawacha mahali wakiomba, anasonga mbele kidogo. Maombi aliyoomba yalikuwa namna gani? Ati mwanake ati your murmuring. Your murmuring. Unasikia anasema your murmuring. What are you saying? Na hapo alipokuwa akiomba ndio maandiko ilisema, kama mnasoma maandiko, jasho aliyomwaga, matone ya jasho aliyomwaga yalikuwa ni nini? He is talking about this cup. Anaambia Baba, Father, if it's your will, take this cup from me. Sina nasema kama ni mapenzi yako niondolee. He knew what he was doing. Na anapochukua kikombe hiki, hebu niwapeleke mahali. Maana history, ingawa nilianza Exodus, ilianza Genesis.
Yusufu alipotembelewa na ndugu zake, unakumbuka kuna kitu cha haja sana alifanya baada ya vile walipelekana, kabla ya kujitambulisha kwa nduguze. Kuna wakati alichukua lile gunia la ndugu yake mdogo akaficha nini? Kikombe ndani. Si kikombe, be specific, a silver cup. Akaficha kikombe cha fedha ndani. Mnakumbuka hiyo story? Acha nieleze ile nasema. Ukiangalia Biblia, silver inaashiria redemption cost, redemption fee. Inaashiria dhamana ya ukombozi. Sikia dhamana wake. And by the way, Yudasi aliuza Yesu nini? Simulete Biblia. This is Matthew 26. Aliuza Yesu nini? You're not sure what you're saying. Bring it on, bring it well. Aliuza Yesu nini? 30 pieces of silver. And did you know? It's very interesting. Ukisoma vizuri, this silver ambayo Yesu aliuzwa, it was the blood money. Ilikuwa pesa ya damu. So nakumbuka in Acts walipoirudisha, wakati Yudasi alijua kile amefanya ni dhambi, akarudisha kwa makuhani na wazee. Maandiko inasema wakasema hii pesa hatuwezi weka kwa hazina yetu because it's blood money. Wakanunua, they bought a field inayoitwa Akalema, blood. This is very interesting. Kikombe hiki ambacho Yesu anachukua kinaashiria ukombozi ambao ulitakikana, ulihitajika. Na unisikie, when you talk of redemption, we are talking about buying back. Okori nĩ kũgũra kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ Ndio mwaigua? Redemption. Na nitawapea maandiko. Unaona? Ngoja hata niwachokoze. How many of you have redeemed their firstborns here? Nĩkĩũria ndoria. Kenjũria. Nĩ aigana makũrĩte ciana ciao marigithathi? Kandoria ũũ. Mũtikwenda kũnjĩra. Nĩkĩũria ndoria. Ndauga mũkũre. Oh, tiguo ndoiga. Lakini ukiangalia in the book of Numbers chapter 3 and Numbers chapter 16, kuna maandiko mengi, sina time nakimbia. Utakuta ya kwamba mahali silver inataka silver, bronze iko kwa Biblia. Silver ni fedha, bronze ni shaba. Nyoka wa nini? Wewe, wakati walikula na nyoka kule nyikani, Musa aliinua shaba, inaashiria sin and judgment, but silver stands for redemption. Unaona kile Mungu alikusudia, alitaka kujinunulia waliokuwa wake. He wanted, na ndio Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho, anasema mheshimu Mungu, honor God with your bodies. Mheshimu Mungu kwa miili yenu. Anasema because you are not of your own, you are bought at a price. Haya matiri 100. Teithagia Ngai na mwĩrĩ ũcio waku, tondũ we ndũrĩ waku we mwene, nĩ kũgũrwo wekire atĩa? That's what Paul says. Era mũndũ, chunga hiyo mwili yako si yako, mwĩre nĩguo pastor. It's not yours. It was bought at a cost. Na ile gharama ilitolewa ni damu na mwili wa ye. Bana, rĩu mũndũ aikaraga o ũguo na you live carelessly, you don't care about your life. Listen, it's Jesus who gave that price. Akakununua tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona anapochukua hiki kikombe, kile anachotimiza ni hiyo kwamba yeye ndiye aliyofaa kuja atoe mwili wake, atoe damu yake kama gharama ya ununuzi. Bwana Yesu asifiwe. Nilifikiri, oh, okay. Nilifikiri habari za Nilifikiri habari za huyu mtu anaitwa Melchizedeki, nilifikiri maana hii tunaita kwa lugha nyingine pre-incarnation ama prefigure. Wacha niite maneno. Unaona, wakati wa Abrahamu alipotoka kuokoa Rutu, si ni Rutu alipomuokoa nchi iliitwa Kaldomas, nchi fulani hapo, akaja naye, maandiko inasema alikutana na mtu aliyeitwa Melchizedeki. Umeshasikia story? Na kile Ibrahimu alipea Melchizedeki ni nini? Jehova. Andũ a Kagoto Biblia mwaigire kũ? Comorai. Kile alimpea ni fungu la 10. Naye Melchizedeki akampea mkate. It's a pre-incarnation of Christ. And what was being communicated? Oh, unajua naingiza maandiko mengi. Melchizedeki alikuwa mfalme na kuhani. Si ndio? Na inasemekana hana mwanzo, hana mwisho, hana jamii, hana. Ndio nimetaja maneno mengi nilitaka kutaja. Nikipeana meza sasa nimeelekea mahali. You can read it. Unaenda soma hii Zakaria 11, the silver cup represent the price of redemption. The price of redemption. Naulizaga watu, kwa nini mnafikiri Yesu alilia seriously akiwa msalabani? Na akalia Eloi Eloi lama sabakthani. Si ndio alilia? Akasema, eh? Undiganĩirie? Kwa nini mnafikiri Yesu alilia hivi? Surely, do you think God would forsake his true son? Not at all. But when God saw Jesus, he never hakuona mwana, he never saw his son. He saw the sin that he bore for us. Aliona ile dhambi alibeba kwa ajili yetu. Na unajua maandiko inasema kama kuna kitu kinatenganisha mtu na Mungu ni dhambi. So the sin of the world. Na ndio Yohana anasema Yohana 1:29, behold, tazameni mwana-kondoo wa Mungu ajaye kuzibeba dhambi za ulimwengu. Si Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko hai, leo tumefanywa wana wa Mungu kwa sababu kuna gharama ililipwa. Si Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa damu yake mwenyewe ametununua tena. He has taken us to where we belonged. Okay, wacha nimalize hiyo. Concept ya pili ni nipeane meza, maana sasa naona kama inaingia. Na ndiyo Yesu anasema ninatamani, nasikia anasema ninatamani, na anasema hamtakula ingine kama hii. Si anasema because he was the fulfillment. Yeye ndiye alikuwa utimilifu hiyo. Kitu cha pili ambacho kinanipendeza ni mkate. Na huu mkate una mambo mengi sana ambayo yanahitaji kusema. Na Paulo anapoongea anasema kuona mwanakondoo ambaye ni Pasaka wetu ametolewa, tule mkate huu usio na dawa ya chachu, na anasema with all sincerity and what? Kwa Wayahudi hawa chachu iliashiria dhambi, si ndio hiyo? Kwetu tunapoongea habari ya chachu inaashiria uhinga. Go to 1 Corinthians 5. Inaashiria unafiki. You want to know what it means? 1 Corinthians 5. Who is there? Wacha, nataka mzee awashe maana nataka fold mkate na with a white towel. I want him to do something an excess from me. Nataka nisaidie kabla sija. Okay, who is there? 1 Corinthians 5. Ni kitu nimekumbuka nitaja mkate alafu ni 1 Corinthians 5. If you look at verse, where am I? Okay, if you look at verse what? Verse 7. Verse 7. 1 Corinthians 5, 7. Yeah, verse 7. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. I want this one. Usitoe makaratasi hivyo tu. Kuja na hivyo, hivyo. Acha jana hiyo. Sasa leo utanisaidia kwa hili. Okay. Okay. Kidogo tu. Nisome.
Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale.
Okay.
Chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Verse 8. Yeah. Verse 8. Basi na tuifanye karamu, si unasikia neno karamu? Si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Therefore, let us keep the festival not with the old yeast, the yeast of malice and wickedness, but with the bread without yeast, the bread of sincerity and truth. Get that? Sincerity and truth. So to us, chachu inamaanisha mambo mawili, malice and wickedness. Lakini ukiondoa, unaona hiyo? Inamaanisha we are sincere with ourselves and we have the truth with us. Sijui nimeeleweka. Why am I teaching this? Maana hata kama leo singeleta mkate ambao ni maji kama ile nilisema, huo mkate tuliita, huo mkate tulisema unaitwa nini? Unleavened bread uliitwaje kwa hiyo Hebrew language? Matzo. Kama singeleta matzo. Watu wa nasema nini? Kama singeleta matzo, matzo ni mkate, ni maji na unga. Kama ningeleta hata bofro, mnielewa vizuri. Kama ningeleta chapo ya kawaida. Sikusema ukila mkate ulio na chachu ati ni wa raha. Hapana, ndio kana majita. Mugate ũrĩa tũrerwo tũrĩe Bathaka itũ, tũrerwo tũrĩe Bathaka no uma ho na Gĩkũyũ kĩu. Tũrĩe Bathaka ĩyo ĩtarĩ na kĩ? Mũku we no uma ho. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Okay. Nĩ ũndũ wa andũ aya akũrũ. Nĩ marigagĩrwo nĩ maũndũ mamwe. We maitũ ona ũkĩrĩa ona ingĩkũrehera bofro ngũre bofro nyenyerage njuge nĩ Bathaka. Ndũgathĩne atĩ tondũ ĩna ndawa ya kĩ? Ndawa ya kũimbia rĩ, ti ndeto cia ndawa ĩyo. No ũkinyĩte ho. Nyina wa Njohi ndũrakinya ithano. Ndawa ĩyo rĩ, ti ĩyo. Kĩrĩa na nongei kwa sababu ya wazee hawa. Kĩrĩa Ngai araria rĩ, tathomanga thomanga nĩgetha njuge ũrĩa ndaugaga. Heana nĩgetha.
Verse 8. Tondũ ũcio rĩ, nĩtũkĩrĩage gĩathĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia ya kũimbia mũgate,
Ndawa ya kũimbia ti baking powder na yeast ĩtarĩ
ĩyo ningĩ ya ũũru na ya waganu,
nĩ ũru na waganu. Ehe.
no tũkĩrĩage kĩrĩ na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie, ũguo nĩ kuuga tũkĩrĩage tũtarĩ na ũhinga na tũrĩ na ũtheru ũrĩa wa ma, tũrĩ na ũhoro ũrĩa wa ma.
Mũndũ wĩna ũhinga rĩ, ndĩnaithĩtie. We no mũndũ wĩna ũhinga hivi kama una unafiki, si moyo si umefura jamani. Yeah, baking ile hapa tenda tiawe. I think I'm communicating. That's the reality. Ukakora mũndũ anaitwa mbere wewe baking ile igũrũ. Imepanda na sasa imefura, si yeye. Unajua ukiweka kitu baking, oje yenda nunua mandazi, unauzia mandazi shilingi 20. Kikubwa ukitoa ndani hakuna kitu. Ni reality. Hey, that's what I'm talking about. Ni unafiki. Sasa tumalize, wacha hii mzee aeleze. Nieleze kitu kingine ambacho huyu mwenye boma alifanya, nimalize kwa hiyo. Ni wacha nisizuie, niseme hiyo mawili, niseme moja tu. Niseme moja maana kuna nyingine imekuja kwa akili. Baada ya kila meza, mwenye kuongoza karamu hiyo alifaa kuondoa sehemu ya mkate. Wacha niite tu sehemu ya mkate. Sehemu ya mkate, angalia kitu kiandikwa hapa, sijui imeandikwa vizuri. Na aliukunja. Sijui, mzee unajua kukunja, hawakuona vile ulikunja mkate. Hawakuona vile ulikunja. Nataka kuwekelea hapa. Ingine ndio chakula ndawa. Alikunja with a white linen towel. Kwa kataulo nyeupe. Sijui, do you know? Na kitambaa ndio hiki ana fold. Sijui. Na akifold ilihitajika weke huo mkate na utatolewa tena meza Pasaka nyingine, Passover nyingine ikiandaliwa. Sijui, sasa mnaona. Nimeona na koja. With a white linen. Sasa.
52. Take us there very fast. Then I'm okay. You know, information is very important. Luke 23, 52 to 53. Maandiko inasema Jesus was wrapped in a cloth for 3 days. Hidden somewhere for 3 days. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Ni mtu gani? Ni mtu gani? Ate? Thank you for that. Akaushusha, sikia, akauzinga sadaka ya kitani. You get that? Huh? Sada. Akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Then he took it down, wrapped it in a linen. Can you see that? Ũguo tweka mũgate, akaweka nguo, alafu mwili wa Yesu akaukunja. Can you see? And placed it in a tomb cut in the rock, or one in which no one had yet been laid. Niliwaambia these are mysteries. Hii ni siri nyingi sana. Nasikia vile nimetoa kidogo kidogo. Vile mwenye kukunja mkate alivyoweka na ukangoja siku nyingine ya Pasaka. Sasa maandiko inasema Yesu alikunjwa akawekwa kwenye pango, mahali hakuna mwingine aliyefanya nini? But what amazes me that on the third day he was unwrapped. Si ndio hiyo? He was unwrapped. Sasa thank you mzee. Tunapokula mwili huu, maana nisiongee mambo mengi tena nimeenda. Tuelewe ya kwamba haya yote tunaofanya leo, kula, you can prepare yourself now. Tunaweza anza kuprepare. Hii yote tunaofanya, kula mwili huu na damu ya Yesu, na hii Pasaka tunaongea habari yake yote, hii Pasaka yote, kila kitu kilicho hapa kinaashiria habari za Yesu, kufa kwake na kumwaga damu yake kwa sababu ya dhambi. Maandiko inasema I'm making a new covenant. Very important. Ninafanya agano jipya. Hey. Hiyo nimebakisha, nitawaambia siku nyingine. Kadake inamo the ganje mja kile wacha ikae hapo. Akapokea kikombe akashukuru akisema, toeni hiki mgawanye nyinyi kwa nyinyi. Bwana mtakatifu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu natoa kikombe hiki kama mtumishi wako siku ya leo. Bwana, tunapotumia kikombe hiki tupate manufaa. Walio chini wainuliwe, walio wagonjwa waponywe, walio na haja za moyo Bwana washughulikie. Ulete mabadiliko katika hali zetu, maana twa imani ni damu uliyomwaga msalabani, katika jina la Yesu. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana, tunakushukuru kwa mkate huu ambao ni ishara ya mwili uliochimbuliwa kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana, twaomba kwa kupitia mkate huu Bwana tupate faida ambazo zinatokana na tendo hili kwa jina la Yesu. Twaomba Bwana, tuamini kwamba utatushughulikia. Tuamini Bwana utatuinua, tuamini Bwana tutapata uponyaji na hali zetu zitageuzwa na kuboreshwa katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa tendo hili tukiamini wewe ni pamoja nasi. Kwa jina la Baba, Mwana na Mtakatifu twaomba na kuamini.